Hii ni sehemu ya 11 ya Simulizi Mfungwa, na ikiwa ni msimu wa pili, bila kusahau kwamba katika sehemu ya 10 mwishoni kabisa tulishia pale ambapo Eddie alikuwa amerejea kwa kina Ernest na walikuwa wanashangaa kumtaka aondoke, huku Albert akisema kwamba mimi naweza nikakumaliza tu sasa hivi. Lakini mwisho wa siku Eddie aliweza kuwapa taarifa zilizokuwa za msingi sana, ni kuwajulisha kwamba Angela hayupo katika ile gereza la POF, bali yuko mikononi mwa Mr. Dan, ambaye iliweza kujulikana kabisa kwamba anamtumia Angela kuweza kuzichukua mali zote za Mr. Alex na mwisho wa siku amuue Angela na kuzimiliki mali zile. Basi mwisho wa siku Eddie baada ya kupata taarifa hizo alitaka kuondoka, na ndipo Albert alipomshika mkono na kuamua kumwambia kwamba akae pale washirikiane, kwa sababu kwa kitendo kile aliweza kujua kweli Eddie ameamua kutubu na kubadilika na kuwa mtu mzuri. Nini kilitokea? Basi twende pamoja ndani ya sehemu ya 11 ya simulizi nzuri Mfungwa. Inaweza kuwa ya mwisho, lakini kama mambo yatakuwa mengi muda mchache, basi tutakuwa na sehemu ya 12. Mtunzi ni Jafari Mpole, mimi ni director wenu. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Subscribe channel moja bomba kweli kweli ya simulizi inaitwa Simulizi Mix, kwa sababu huko hutakosa burudani hata siku moja. Yaani kila siku ni burudani juu ya burudani. Unaona bana? Basi twende pamoja ndani ya hii sehemu. Lakini download pia SMix app kwa sababu simulizi mpya na nzuri zinakuwa zinaanza huko na zinakuwa zinapatikana mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Moja kwa moja mchaka mchaka ndani ya sehemu ya 11 Simulizi Mfungwa. Safari ya Mr. Dan ilikomea New York kwenye jumba moja la kifahari, nje kukionekana walinzi wakizunguka huku wameshika mitutu kana kwamba wapo kambini. Alishuka kwenye gari pamoja na kikosi cha kina Baro na moja kwa moja wakaingia ndani. Huko ndipo walipoamini Baro na wenzake kuwa Mr. Dan kweli ana pesa anazo, licha ya kumvamia kwake kule na kuumiza walinzi wote, lakini ana jumba zuri sana huko New York, tena lina walinzi imara kabisa wenye kulinda kwa silaha. Walikuwa wakishangaa tu kwa kizidi kuingia ndani hadi kwenye sebule kubwa na kumkuta msichana mmoja akiwa kwenye sehemu maalum ya kufanyia mazoezi. Alikuwa anakimbia kutumia mashine maalum. Mr. Dan alisogea mpaka pale sebuleni na kukaa kwenye sofa, kwa kina Baro wakifuata walikaa huku akiwa anamtizama msichana huyo akiwa anaendelea kufanya mazoezi bila hata kujali, huku Mr. Dan mwenyewe alifurahi kwa kile alichokuwa anakifanya. Anaitwa Angela. Kama mlipata kusikia jina lake popote au hata bosi wenu akimtaja, basi ndio huyo hapa. Zile mali anazojisifu Mr. Alex siku zote ni za marehemu babake na huyo msichana ambaye ndiye aliyekuwa kaka mkubwa na Alex. Hivyo Alex ni baba mdogo wake na Angela ambaye alikuwa jela kwa sababu ya Alex mwenyewe. Tutakuwa naye tu kwa muda wote hapo kuhakikisha kwamba zile mali zinarudi kwa huyo msichana, na naamini kwamba mlishamfahamu Mr. Alex madhaifu yake yako wapi. Hivyo hata kama atakodi askari japo hana uwezo huo, nyie swala hilo halitawapa shida hata kidogo. Hebu fanyeni kazi na mimi mtafurahi, alisema Mr. Dan akiwa mwenye uhakika kabisa wa kile alichokuwa anakisema, na akina Baro walikuwa wakimsikiliza tu. Muda mfupi alikuja mtu mmoja akiwa na briefcase la pesa na kumkabidhi Mr. Dan ambaye aliweka mezani na kulifungua. Akatoa vibunda vya pesa na kuwapatia kila mmoja wao kwenye kikundi kile cha Baro. Kwa hali ile tu wakajua kweli pesa kwa Mr. Dan zipo. Hizo zitakuwa ni za matumizi yenu tu ili muweze kuwa sawa muda wote ule wa kazi, maana kuna mission moja hivi baadaye sana nitawaeleza tuifanye, nadhani ndo itakuwa murwa kabisa, mtapata pesa nyingi sana, alisema Mr. Dan akiwapa motisha wa kina Baro. Walishukuru sana baada ya kupatiwa pesa zile na maongezi ya hapa na pale yakaendelea. Huku kwa Mr. Alex baada ya kufanywa vile alikuwa amepata majeraha sana. Alikuja kijana wake mmoja na kuweza kumsaidia kwenda kupumzika. Hata alipokuwa kitandani ametulia, hakuamini kama wakina Baro amemgeuka na kwenda kwa Mr. Dan. Kikubwa zaidi kilichomuumiza akili ni kuhusu taarifa za Angela kuwa uraiani. Alitegemea kuwa Angela akiwa gerezani hata kuwa na sababu za kuhofia chochote kile, japo alishtuka kusikia kwamba yupo hai. Lakini swala la kuambiwa kwamba msichana huyo yupo uraiani, tena kibaya zaidi yupo kwa Mr. Dan, akili zilichanganyikiwa ghafla na kuona ndio mwanzo wa kuandamwa na kufilisika kweli. Mr. Alex hawezi kupelekwa chini kirahisi namna hii. Ana heshima ndani na nje ya Marekani, hawezi kumhofia mtu yote yule. Yaani huyo mtoto awali nilimkosa, sasa hivi sitakuwa na huruma naye kama ni mtoto wa kakaangu, maana naona anataka kuja kunipanda kichwani, alijisemea moyoni Mr. Alex akionekana mwenye mawazo mengi huku akipewa huduma ya kwanza na kijana wake.
Huku kwa Eddie, baada ya kupokelewa kwa heri, alikuwa pamoja nao, walikuwa wanafikiri namna ya kuweza kufanya baada ya kupata kujua Angela hayupo tena gerezani katika gereza lolote lile. Hapo naona swala ni kumtafuta tu Mr. Dan, nadhani huyu ndo kila kitu juu ya swala hili, alisema Otieno akitoa wazo lake. Huyu mtu natamani leo kesho siku nikipata tu kuona nani sijui hata itakuwaje yani, alisema Aren akiwa na hasira sana za wazi dhidi ya Mr. Dan. Mimi nadhani kwa wingi wetu tufanye tu jambo moja ambalo litatupa uhakika zaidi. Tugawe makundi mawili. Moja lianze operation ya kumsaka Mr. Dan kwenye nyumba yake hata sehemu za biashara zake, huku wengine wakielekea kwa yule polisi ambaye ameshiriki kamilifu kama mkuu wa jela kumtoa Angela na kumkabisha kwa Mr. Dan. Sasa huyu pia anapaswa atafutwe, akibanwa tu ataongea tu kweli na bila shaka atakuwa anajua ni wapi alipofikia Angela, alisema Eddie, na kuwafanya wenzake wazo hilo walipokea kwa mikono miwili. Ilibidi wafanye hivyo na kupanga makundi mawili. Kisha wakaanza kumtafuta mkuu wa gereza la POF kwenye mitandao kujua maisha yake na mara anapoishi. Walipata kufahamu kuwa anaishi Texas. Haraka sana wakatoka na kuanza safari, wengine wakielekea kule nyumbani kwa Mr. Dan. Huku nyumbani, Serin, Jennifer pamoja na Aria walikuwa wametulia tu sebuleni wakiongea mambo yao tu wenyewe. Kila mtu alikuwa akieleza hisia zake juu ya wapenzi wao. Jennifer alisema kuhusu mapenzi yao na Oscar ni kutoka moyoni, lakini swala hilo lilikuwa ni tofauti kabisa kwa Aria na kusema mambo hayo hataki kabisa kuyasikia, hata alipoeleza sababu wenzake za kutopenda kuhisi mambo ya mapenzi. Ni usaliti tu ndani ya maelezo yake aliyokuwa anaelezea wenzake, na ndiyo maana hataki kabisa kusikia swala la mwanaume kumpenda. Ilibidi wenzake wamfariji tu kwa yale aliyomkuta, huku akiendelea na story nyingine. Kuna mtu kaacha wallet yake hapa, sijui ni nani, alisema Serin na kuinama kuokota wallet iliyokuwa imedondoka pale chini, wenzake wakiwa wanamtizama tu akiwa anaifungua kuangalia vitambulisho vilivyomo mule ili kujua ni nani mwenye wallet ile. Ah, kumbe ni Otieno ndo mwenye hii wallet, alisema Selin na kutazama vitambulisho vingine vya Otieno alivyovitoa kwenye wallet. Alitabasamu baada ya kuona kipande cha picha kilichokuwa kinamuonyesha Otieno akiwa na mwanamke. Ah, kumbe na mwanamke mzuri sana kwa kweli, hadi Ryan. Hebu tazama Aria. Alimpatia picha ile Aria naye aone akiwa na tabasamu tu. Wamependeza sana ise, alisema Aria na kumrudishia Selin picha ile. Hebu na mimi nimuone, msitazame peke yenu bana, alisema Jennifer na kupora picha ile ya Aria aliyetaka kumpatia Selin. Jennifer alinyanyua ile picha na kuitazama na ghafla alishtuka baada ya kuiona picha ile. Ilibidi akawe sawia kuitazama mara mbili mbili, maana hakuamini kile ambacho alikuwa anakiona. Alikumbuka siku ile ambayo Mwalimu Otieno alimwambia kuwa atakaporudi kutoka gerezani atampeleka kwa mtu ambaye alijua kwamba ni wapi alikuwa akiishi na mama yake. Kumbe yeye ndiye mhusika aliyekuwa anapaswa kumuona. Mwalimu Otieno, kumbe ndo uliyekuwa unaishi na mama yangu na ulinijua mapema tu kanificha, alisema moyoni Jennifer baada ya kupata ukweli na kumjua mtu ambaye alikuwa akimtafuta muda mrefu kwani Mwalimu Otieno. Hakutaka kuonesha utofauti juu ya picha ile. Alijenga tu tabasamu na kusifia pia, kisha akampatia Serin ambaye aliweka kwenye wallet ile na kuhifadhi. Akili ya Jennifer ilihama kabisa pale akiwa na wenzake, akawa anafikiria mengi sana juu ya Otieno. Aliona awage wenzake na kuelekea kupumzika zake chumbani ambako alipofika alijitupa tu kitandani. Hivi ni kweli ama naota? Mwalimu Otieno ndo alikuwa akiishi na mamangu huko Marekani? Ina maana ndo alimpa sumu mamangu hadi akafariki? Alifanya nini mamangu hadi ukampa sumu sasa eh? Alijikuta machozi yakimtoka Jennifer baada ya kuona picha mama yake akiona Otieno na kujua kumbe mtu pekee aliyekuja Marekani kwa ajili yake ni Otieno, ambaye tokea wapo Kenya walikuwa wakipanga mikakati yote ya kufika Marekani na siku zote walikuwa wakishirikiana kwenye kazi mbalimbali, na hatimaye leo hii anapata kujua ukweli. Ndani ya nyumba ya Mr. Dan, mrembo Angela alionekana kutoka zake bafuni kuoga na kurudi zake chumbani kwake. Alivua taulo na kuvaa nguo zake huku akisogea kwenye kioo na kujitazama kwa dakika kadhaa huku akipapasa mashavu yake. Hisia zilimpeleka mbali na kujikuta akimkumbuka mpenzi wake Albert, wakiwa wako pamoja sehemu mbalimbali wakifurahia pamoja. Alitoka na kuelekea kitandani kujilaza huku akishika cheni yake iliyokuwa na kidude cha kikopa kama urembo hivi. Alipokifungua kikajiachia kama ua hivi na kuona picha mbili zikiwa kule ndani ya kidude kile cha kopa, ikionekana sura yake pamoja na Albert. Bado anampenda sana Albert, Japo moyo wake ulishajenga dhamira ya kuwa Albert amefariki na hadi sasa hafahamu kilichotokea tangu avamiwe kule kipindi kile. Mtu pekee aliyekuwa amemuhifadhi akilini mwake alikuwa ni babake mdogo Mr. Alex, kuweka dhamira ya kulipa kile alichokuwa amefanyiwa. Taratibu za kumtafuta yule polisi ziliendelea hata walipofika mjini Texas walifuata maelekezo yale waliokuwa wameyapata kupitia mitandaoni. Waliulizia hadi wakaelezwa nyumba gani ambayo alikuwa anakaa polisi huyo. Hata walipofika karibu kabisa waliweza kuangalia mazingira ya nyumba ile na kuona kukiwa kumetulia sana. Walipaki gari lao pembeni na kusubiri kuona kama kuna mtu yote ataweza kuingia au kutoka pale. Huku upande wa pili walifika nyumbani kwa Mr. Dan na kukuta kuna walinzi wamekaa nje na kikundi wakiwa wanaongea mambo yao, huku kila mmoja akionekana kuwa na majeraha, wengine wakiwa wamefunga mabandeji sehemu mbalimbali. Hii ni kutokana na kipigo walichokipata kutoka kwa kina Baro na kundi lake walipokuja kumkamata Mr. Dan. Mbona hapo hivi haonekani kama hapo kazini hao? Aliuliza Johnson akiwa na wenzake ndani ya gari wakiwatizama wale walinzi wakiwa kwa mbali. Hata mimi nashangaa ise. Ilibidi kila mmoja awe amesimama sehemu yake kuweka ulinzi, aliongea Simoni. Huenda bosi wao hayupo na ndio maana wapo huru kiasi hicho, alisema Aren akiwa ameshikilia usukani. Inatubidi tuende tu tukahoji alipo bosi wao, wakileta ubishi tunawavaa mpaka waseme ukweli, aliongea Otieno huku akiwatizama wenzake. Ilibidi Aren afungue mlango na kuanza kupiga hatua kuelekea kule waliko wale watu. Wakina Simoni nao kuona vile walishuka wote na kuanza kufuata njia ile. Walipofika pale walinzi wale walisimama na kuona sura zile ambazo baadhi yao waliweza kuzitambua sura ya Aren pamoja na Otieno, wakiwakumbuka juzi tu waliweza kuingia na kuwapa kipigo. Walinyoa vipisi vya nondo na wengine walishika magongo baada ya kuona watu hao wamekuja kishari. Tumekuja kwa wema tu, endapo mtatuambia bosi wenu yupo wapi. Ila mkijifanya kwamba ni wajuaji tutawaonesha tu. Mr. Dani, tumemkuta Mr. Dani? Aliongea Aren kwa kujiamini sana, huku akiwatazama vijana wale ambao walikuwa na hofu baada ya kuwaona. Hayupo Mr. Dani, hayupo tangu juzi, aliongea mmoja wa wale vijana, na maneno yale yakamfanya Aren aamini kile anachokisema. Kaenda wapi? Hatufahamu hata sisi, aliongea yule kijana na kushuhudia Aren akiwatazama wenzake ambao walijinyosha kwa ajili ya kupambana. Vijana wale walibaki kuwatazama tu baada ya kujua kwamba kinachofuata ilikuwa ni kupambana na wale watu. Hawakuwa na jinsi, iliwabidi wakubaliana na hali hiyo tu, huku Simon akianzisha kwa kumrukia teke mmoja wa vijana wale na wenzake wakafuata. Ikawa ni tafrani baada ya makundi yao mawili wakiwa wanapambana. Hawakuwa na uwezo wa kuamudu kutokana na majeraha waliokuwa wamepata, aliwafanya wachukue uamuzi wa kuyalinda tu maisha yao kwa kuamua kukimbia kabisa pale, wakiacha nyumba ile ikiwa ni tupu kabisa. Wakina Otieno waliwatizama tu wakiona walinzi wale wakikimbia. Hawakutaka kupoteza muda, wakaanza kuingia mule ndani kwa kila mtu akipekua kwenye vyumba vya ndani kuangalia kama wataweza kumwona mtu anayemhitaji. Walizunguka kila sehemu ya nyumba hiyo hadi kutoka nje bila kuona chochote. Walikutana wote na kila mtu hakuweza kuona chochote. Inaonekana kuwepo siku ya leo na ndio maana hata wale wafanyakazi walikuwa wamekimbia, alisema Aren huku akiwa anatazama jengo hilo la Mr. Dan. Na wametukimbia tu wale, hata kama kumkamata mmoja angesema ukweli yani, alisema Otieno na kumfanya Johnson atoe simu yake na kuwapigia wenzao waliokuwa hapo kule kwa yule polisi. Vipi uko imekuwaje? Aisee, huku ndo tunarudi nyumbani hapa. Huyu mtu anakuja kwake mida ya mchana tu mara moja na kuondoka baada ya nusu saa. Hivyo tumepata muda maalum wa kuweza kuja kumvamia, naamini kwamba kesho tutaweza kumdhibiti, alisema Albert akiongea. Okay basi sawa, maana huyu naye mtu kwa yupo na tulikuwa tunapambana na walinzi wake hapa, nao pia wamekimbia. Poa basi tujadili na huyu polisi juu hali alisema kaije, alisema Albert na kukata simu yake akiwa kwenye gari na wenzake wakirejea nyumbani baada ya kupata ukweli kuhusu polisi ambaye alifanya njama na Mr. Dan. Basi wakina Aren nao ilibidi warudi nyumbani baada ya kupata habari njema kuhusu askari huyo. Huku kwa Mr. Dan, muda huo alikuwa amekaa tu na Angela wakiongea baadhi ya mambo. Alijishusha na kujiona kwamba ni mwema kwa Angela siku zote, aonekane kwamba ni mtu wa haki na kumsaidia Angela ili kuzipata mali zake. Lakini nyuma ya pazia ameficha mengi ambayo hataki ajulikane kwa wakati huu. Mimi naamini kwamba kwa siku za karibuni tu utapata kile ambacho umekipigania kwa muda mrefu, ondoa shaka, alisema Mr. Dan. Nashukuru kwa msaada wako hadi kufikia hapa. Na ndio naamini kweli kwamba baba alikuwa na marafiki ambao walikuwa wakimpenda sana.
Alisema Angela huku akiachia tabasamu mwanana kwa kumsifia Mr. Dan alijitambulisha toka awali kuwa ni rafiki wa marehemu babake Angela. Babako tumefanya naye biashara nyingi sana na hata kifo chake kilinistajabisha sana, ila sikuwa na jinsi, nikakubali tu matokeo. Nilipopata taarifa za kuwa upo jela sikuwa naamini kabisa kama kosa ulilofunga nalo ulikuwa umekusudia, na ndio maana nikashawishika kukutoa ili urudi katika maisha yako ya awali. Angela, wewe babako anajulikana mpaka serikalini kuwa ni mtu aliyegundua milipuko, mabomu makubwa makubwa ambayo yameingizia nchi kipato kikubwa sana na kuijengea sifa, hivyo ulipaswa kupewa heshima sana. Nikaona nikufanyie tu heshima hii iwe kama kumwenzi tu rafiki yangu. Hivyo ondoa shaka kabisa, kila kitu kitakwenda sawa kama tulivyopanga. Alisema Mr. Dani akipanga maneno yake sawia kabisa na kuzidi kumrainisha tu Angela asijue ana nia gani mtu huyu. Huyu mtu ni zaidi ya adui kwangu. Yaani simchukulii tena kama ni baba mdogo wangu. Na sifikiri kama anaweza kuwa ndugu yangu yule. Namchukia sana na siku zote naomba nimmalize mimi tu kwa mikono yangu mwenyewe, naamini hata baba mwenyewe kwa aliyekuwa atafurahi sana. Aliongea Angela akionekana kweli ana hasira juu ya babake mdogo Alex. Usijali kuhusu hilo. Na ndio maana nimekuambia kwamba tupo kwenye mpango wa mwishoni tu. Hata walinzi wake kwa sasa hivi wamemkimbia, ambao ndio alikuwa akiwategemea kumlinda. Na ni muda sasa wa kupanga tu kwenda kumaliza tu, ondoa shaka. Alisema Mr. Dan na kumtia moyo Angela alionekana kuwa na hasira kweli kweli. Alibaki kutabasamu tu Mr. Dan baada ya kuona mambo yanaenda kama alivyokuwa anataka yawe. Wakina Ernest waliweza kuwasili nyumbani moja kwa moja wakaelekea sebuleni kupumzika kutokana na uchovu wa kutembea huko walikokuwa wametoka. Walieleza wakina Serin hali halisi ya huko walipokuwa wametoka na kupanga kesho wafanye kila liwezekanalo wapate kumtia mikononi polisi huyo awaeleze vizuri anakopatikana Mr. Dan. Baada ya muda walitawanyika, kila mtu akaelekea sehemu yake kupumzika. Otieno alipoingia chumbani kwake baada ya kufungua mlango, na alipoingia akaufunga na kutaka kwenda kujipumzisha. Alipogeuka alishtuka kuona amenyoshewa bastola iliyokuwa imeelekezwa kichwani kwake. Jennifer alionekana kuwa na hasira, sura yake ikiwa imebadilika, haina hata furaha kama alivyokuwa amezoeleka. Otieno kuona vile akabaki kunyosha mikono yake juu kukubali, huku akitizama kitandani na kuona ile wallet yake ikiwa imefunguliwa na kumwaga vitu vyote chini vilivyokuwa mle ndani. Hapo ndipo akajua kuwa ukweli umejulikana na Jennifer kuhusu mama yake. Wakabaki kutizamana tu kwa muda. Kwa nini ulimuua mamangu? Na kwa nini ulikaa kimya muda wote baada ya kufahamu kuhusu mimi? Ni maswali mawili mfululizo yaliyomfanya Otieno ameze tu mate na kushindwa aanzie wapi kumueleza binti huyo akamuelewa. Jennifer, hebu tulia kwanza, tulize. Alisikia risasi ikipita karibu na sikio yake na kupiga mlango ukatoboka. Watu wote mule ndani waliposikia ule mlio wa risasi haraka sana wakatoka na kuanza kukimbia kule mlio ulipokuwa umetokea. Walipofika pale mlangoni wakaona tundu la risasi pale, hali iliyowafanya wote washangae. Albert alisogea taratibu na kuchungulia kupitia tundu lile lile na kupata kuona Jennifer akiwa ameshikilia bastola akionekana hana masihara kabisa. Haraka akaufungua mlango na kuingia na kuwafanya wenzake wamfuate. Naomba asiingilie mtu yoyote ile swala hili. Msimame kama mlivyo, maana nitampiga mtu risasi mimi, alisema Jennifer akiwa amekasirika kweli, hali iliyowafanya wenzake washangae kuona vile Albert pamoja na Aaron waliweza kufahamu kinachoendelea, hivyo waliwarudisha wenzao nyuma. Jennifer, unafanya nini? Mbona sikuelewi? Aliongea Oscar akiwa anashangaa hata haelewi. Siku zote nilikuwa nikiomba kusaidiwa kuhusu kumpata mtu ambaye amehusika na kifo cha mama yangu. Hadi kuja huku Marekani na kuungana na Ernest, yote ni njia ya kuweza kujua kweli kuhusu mama yangu na hatimaye eti nimeweza kumbaini. Yaani huyu ndiye alikuwa akiishi na mama yangu huku Marekani na muda wote nipo naye tu hapa hapa nahangaika, kumbe anajua kinachoendelea. Kwa nini ulimuua mama yangu na kwa kumwekea sumu kwenye chakula? Aliuliza Jennifer huku akiwa anatokwa na machozi ya hasira na huzuni ndani yake. Ilibidi Otieno awe mpole tu na kuanza kumbembeleza Jennifer aweze kutuliza hasira zake ili wapate kuongea na kueleweshana. Wakina Selin nao waliomba atulie kwanza, mwenzao asije kufanya jambo la ukweli ikaja kuwa ni mtihani hapo mbele. Kwa kumtoa hofu na hasira, iliwabidi watu wote waanze kutoka nje walau ile hasira ya Jennifer iweze kupungua. Albert alimshika bega Otieno akiwa ni ishara ya kwamba ndio muda sahihi wa kuweza kuongea tu ukweli ili Jennifer aweze kupata kufahamu.
Waliwaacha mule ndani wawili tu kama walivyokuwa awali, huku taratibu Jennifer akishusha silaha yake chini na kumfanya Otieno asogee hadi pale alipo na kumshika mkono. Walikaa kwenye sofa na kuamua kumweleza ukweli. Kwanza naomba unisamehe kwa kushindwa kukuambia mapema, japo sikuwa na muda mrefu sana kufahamu kwamba wewe ndio mtoto wa mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye mimi. Niwe mkweli tu kwamba sikushiriki hata chembe kwenye kumuua mama yako. Ni mtu mmoja ndiye aliyeamua kutengeneza ile swala ili afiche maovu yake. Ni huyu huyu Mr. Alex ambaye anazungumziwa kwenye matukio mengi sana yaliyotendewa wenzetu pia. Mama yako alitekwa kabla ya kufariki na alipigwa sana na hadi kuachiliwa alikuwa sio mzima kiafya. Hali iliyonifanya nimuone tu kuwa yupo tofauti, lakini hakutaka kusema ukweli kuwa kuna waliokuwa wamempiga kwa sababu aliwahofia wale watu wasije wakamrudia tena. Na yote haya ni baada ya kushuhudia Mr. Alex akiwa anamuua mtu sehemu, jambo ambalo lilifanya mama kuanza kukimbia. Akaonekana hivyo akawa anamuandama, wakamkamata na kumfanyia hivyo kwa akiwa anamtesa aseme lolote lile. Lakini nilipombana zaidi, aliamua kunieleza ukweli wote juu ya tukio lile alilokuwa amelishuhudia, na wakati tukiwa tunaongea kulikuwa kuna mtu alikuwa akisikiliza na kuona kwamba mama yako ameongea jambo alilokuwa amekatazwa kusema, na ndio huenda kuniambia kwake kilichomuingiza matatizoni. Na kweli baada ya masiku kadhaa tu nikiwa narudi kutoka kazini, niliona askari wengi na gari la kubeba ugonjwa likiwa liko nje ya nyumba yetu. Ilinibidi nisogee kujua kwamba kuna nini. Nilipotaka kuona uhalisia, nilishikwa tena bumbuazi kumuona mama yako akiwa amefunikwa na kuwekwa juu ya machela. Ni wazi kuwa tayari alikuwa ameshapoteza maisha. Kitu kilichokuja kunisababisha ni pale polisi ambapo walinifuata na kuniambia kwamba nipo chini ya ulinzi, mimi ndiye niliyempatia sumu mke wangu. Jambo ambalo halikuniingia akilini kabisa. Hadi nilipohukumiwa baadaye ndipo nilipokuja kupata picha kuwa walimbana mama yako aandike ujumbe uwe ni ushahidi kuwa mimi ndiye niliyemfanyia vile, na yote hayo Mr. Alex aliyafanya ili asiwepo shahidi yoyote ule ya kuhusu mauaji yale aliyokuwa ameyafanya. Ameamua kutukandamiza ili yeye apate kuwa salama, jambo ambalo kiukweli niliumia sana. Sikuwa na jinsi, maana tayari nilikuwa nimeanza kutumikia kifungo hicho gerezani kule Oregon. Hata mimi pia unaponiona nina kisasi na Mr. Alex, maana amenifanya hadi nakamatwa na askari eti kwa kosa la kumuua mwanamke niliyekuwa naishi naye. Yeye ndo kanifanya mimi nikae miaka 15 gerezani hadi natoka. Nikaamua kurudi kabisa Kenya na kuanza kazi yangu ya ualimu, lakini moyoni nilikuwa na dukuduku ambalo kamwe lisingeweza kuisha. Kitendo cha Ernest kutaka kumsaidia kaka yake ndio kilinipa hamasa tena mimi kurudi huko Marekani. Na uzuri niliyapokea maelezo ya Ernest nikapata kujua kwamba adui yetu ni mmoja. Swala la kufahamu wewe ndio mtoto wa mwanamke wangu ni ile siku ambayo ulipoongea mbele yetu, na ndipo nilishtuka sana kusikia hivyo. Na ndio maana nikakwambia kwamba fanya kazi kwanza ya kumsaidia Angela, ukimaliza nitakupeleka kwa huyo mtu ambaye unayemtaka, nikijua kwamba nitakueleza tu kila kitu. Mimi ndiye ambaye nilikuwa nikiishi na mama yako na tuliishi siku zote tukipendana sana. Ulikuwa ukinitafuta muda mrefu sana, lakini ukweli ni kwamba sikumuua mama yako. Mr. Alex ndiye aliwatuma watu wake wafanye kazi hiyo, alisema Otieno na kumfungua masikio Jennifer baada ya kufahamu kweli. Ni kweli hicho unachokisema? Niamini Jennifer, wewe ni kama mwanangu, siwezi kukudanganya, aliongea Otieno akishuhudia Jennifer akitazama pembeni akionekana mwenye mawazo tele kichwani. Baada ya muda alisimama na kumtizama Otieno ambaye naye alikuwa akimtizama tu. Sitakuwa na huruma na mtu huyo hata kidogo. Yaani naenda kumtafuta sasa hivi popote alipo, naenda kumtafuta popote pale alipo, alisema Jennifer na kutoka mule ndani akiwa mwenye hasira zaidi ya mwanzo. Ilibidi Otieno anyanyuke naye kujaribu kumzuia Jennifer. Wakina Johnson wakiwa sebuleni walishangaa kuona anashuka kwenye ngazi kwa hasira zote Jennifer na kutaka kuondoka. Oscar kuona vile haraka sana akanyanyuka na kumkimbilia haraka Jennifer, akampokonya bastola ile haraka iliyokuwa mikononi mwake. Alifika Otieno na kumkamata mikono asipate kuondoka. Niache, nasema niacheni, nimtafute huyu falo, hawezi mimi kunisumbua akili yangu muda wote. Naomba mniache. Alifoka sana Jennifer huku hasira zikimtawala zaidi na kufanya watu wote wafike mara pale sasa kumzuia, maana alijitolea mwenyewe kwenda kumsaka Mr. Alex popote pale alipo. Hebu tulia basi Jennifer, mbona una uchungu kiasi hicho eh? Aliongea Oscar akiwa amemshika mkono kumzuia. Nina uchungu na mamangu ameuliwa na mtu ambaye hadi sasa hivi anaishi hana shida yoyote ile. Yaani miaka yote nimekuwa nikiishi tu nikifikiria hatima ya swala ile, na leo ndo nimekuja kujua ukweli. Acheni nikakamilishe kile ambacho nilikuwa nimekusudia, aliongea Jennifer akiwa mwenye hasira huku machozi yakimtiririka. Huyu mtu sio tu mwenyewe mwenye hasira naye. Hebu tazama wakina Ernest na Albert, wazazi wao wameuawa na huyu huyu mtu hadi sasa hivi Wanafuata taratibu za kuweza kumpata na sio kurupuka tu. Serena na Johnson, tumemzika baba yao Mr. Henry, ni huyu huyu Mr. Alex aliyemtuma mwanamke kwa baba yao ili aweze kuhukumiwa kwa sumu. Angela naye kampoteza baba yake, ni huyu huyu Mr. Alex. Ni babake mdogo na ana kisasi na yeye, yani wote hao wametulia hapa wakipanga mambo taratibu kabisa ili kulifanikisha hili swala. Tulia, zuia hasira zako kutoka moyoni. Jua kwamba sisi sote tupo pamoja na tunasaidiana kwa pamoja ili mwisho wa siku kila mtu roho yake ipate kutulia ili tuweze kuanza maisha mapya. Naomba sasa usiende peke yako huko, vuta subira kwa muda mfupi tu, mambo yataenda sawa. Aliongea Oscar kwa umakini wa hali ya juu sana, akimuuliza mpenzi wake huyo ambaye maneno yale yalimfanya baki kulia tu na kushindwa hata kusema lolote. Oscar alimsogeza upande wake na kumkumbatia kumpa faraja, huku Jennifer akionekana kulia sana baada ya kufahamu kwamba ni Mr. Alex ndiye aliyehusika na kifo cha mama yake mzazi. Basi ikambidi Aria asogee pale na kuichukua ile bastola aliyoishika Oscar na kila mtu anatawanyika eneo hilo. Walishikana mikono wawili hao na kuelekea chumbani ambako Jennifer akapata kupumzika. Hata walipofika huko ilibidi Oscar atumie nafasi ya kumfariji mwenzake alau tu kumtoa kwenye mawazo yale yaliyokuwa yakimtuma kufanya maamuzi haraka. Mr. Alex alipata kuajiri vijana wapya sasa baada ya kuwakosa wakina Baro na wenzake. Siku hiyo alikuwa zake ndani ya ofisi ya CSE. Waliwasili watu hao na kuwapokea. Ilikuwa ni furaha sana kwake kuona vijana hao wakiwa wana sura ya kazi kweli kweli. Aliwakaribisha na kuongea nao mawili matatu, akiwapa mikakati ya namna ambavyo mambo yanavyokwenda. Mwisho wa siku akawachukua na kuwapeleka hotelini ambako ndipo sehemu aliyokuwa ameiandaa kwa watu wao kupata mapumziko. Kesho yake kama ilivyo ada, Ernest, Eddie Otieno pamoja na Albert walielekea zao kule kwa yule polisi. Walienda na muda maalumu ambao walijua kabisa ndio mida yake ya kuwasili nyumbani kwake, hivyo wakapaki mara gari lao na kuanza kusubiri. Dakika 5 mbele liliwasili gari moja jeusi na kupaki mbele ya nyumba ile. Wakina Albert wakawa wanalitazama tu na kuhisi ndio muhusika waliokuwa wanamsubiri amefika. Walishuhudia kuona watu watatu wakishuka wakiwa wameficha sura zao kwa vitambaa na miwani kuelekea nyuma ya buti la gari hilo, hali iliyowafanya kina Albert washangae kweli kweli. Wale watu walifungua na kutoa roba kubwa lilokuwa linaonekana kwamba lina mzigo ndani yake, kisha wakasogea karibu na nyumba ile wakaubwaga. Haraka sana wakarudi kwenye gari na kuondoka zao. Wakina Albert walishtuka sana kuona vile, ikabidi wasogeze gari lao haraka na kushuka hadi kwenye ule mzigo uliokuwa umeachwa pale na kuufungua. Hawakuamini baada ya kumwona yule polisi waliyekuwa wakimsaka ndio kawekwa mle ndani, na ni wazi kabisa alikuwa ameuawa kikatili sana. Haraka wakarudi kwenye gari na kuanza kulifukuzia lile gari kujua ni wakina nani waliofanya tukio na kwa nini. Ilikuwa ni spidi ya hali ya juu sana aliyokuwa anatembea nayo Ernest, na kwa mbali alipata kuliona gari lile, hivyo ikamfanya azidi kuongeza spidi kulifukuzia. Wale watu baada ya kuona wamekamilisha kazi yao walitoa vitambaa vyao usoni na kuweza kutazamana huku wakitabasamu kufanikisha zoezi hilo. Balo na wenzake walikuwa wakielekea kwa bosi wao mpya kumpasha habari kuwa kazi aliyowaagiza tayari wameshamaliza polisi ule na imeshakamilika. Alinyanyua simu Baro na kumpasha habari hiyo Mr. Dani kuwa mambo yamekwenda sawia. Alisikia tu kwamba bosi wake akicheka kwa furaha baada ya kusikia habari hizo njema kwake. Baro alipata faraja sana kusikia hivyo huku akiendelea kuendesha gari. Mmoja wa wenzake walipotazama nyuma aliona kuna gari lilikuwa linakuja spidi sana uelekeo walipo wao. Ilibidi amtaarifu Baro juu ya kile alichokuwa anakiona, na wenzake waligeuka na kushuhudia kuona lile gari likiwa limesogea na kuwa nyuma yao. Ni wazi kabisa kwamba lilikuwa linawafuata wao. Ernest kule alipo alizidi spidi na kufanikiwa kuwasogelea na kuwa ubavuni mwao, wakabaki kutazamana. Albert alipata kuona sura ya Baro na kushangaa mtu wa Mr. Alex imekuwaje anafanya swala hilo la kummaliza yule polisi ambaye alikuwa akishirikiana na Mr. Dan. Kila mtu alipatwa na sintofahamu juu ya swala hili. Wakina Baro walishangaa kuwa kumbe ni wakina Ernest ndio walikuwa ndani ya lile gari. Pumbavu wa mara ya kumbe ndio wanatufuatilia, alisema Baro huku akitazama mbele na kuwatazama wakina Ernest. Ilibidi watumie njia mbadala ya kuwazuia wasiendelee kuwafuatilia. Wakaanza kuwapusha ubavuni ili wapate kuyumba, hali iliyomfanya Ernest apate tabu sana kuhimili mikiki mikiki ya kwenye barabara na kusababisha kugonga magari mengine yaliyokuwa yakipita pembeni huku naye akijibu kwa kupeleka gari lake ubavuni mwa gari la Baro. Kukawa ni tafurani kweli kweli. Ilibidi wakina Baro watumie silaha sasa, maana wanaona wanazidi kuandama tu kiasi kile. Walianza kushambulia gari lile waliokuwemo wakina Albert kiasi cha kuwapunguza mwendo. Otieno alitoa bastora naye akaanza kujibu mashambulizi. Japo wapinzani walikuwa wako moto wakirusha risasi mfululizo na kuharibu gari lile na hata kupasua vioo kabisa. Wakina Baro waliingia kwenye njia nyingine tofauti na njia kubwa, lengo ikiwa ni kuwapoteza wakina Ernest ambao hawakutaka kuwaacha kabisa, nao waliwafuata kule kule walipokwenda. Ilibidi Otieno atumie akili ya ziada na kuanza kulenga matairi ya gari lile. Alibahatisha kutoboa tairi la kushoto na kupelekea gari kuanza kupoteza mwelekeo, lakini Baro hakutaka kukubali kushindwa. Aliendesha hivyo hivyo gari likiwa limelalia ubavu mmoja. Waliingia kwenye kinjia kimoja na kwa bahati mbele njia hiyo ilikuwa imefungwa, hali iliyomfanya Baro akasirike sana. Aligeuka nyuma na kushuhudia wakina Ernest wakija, na baada ya kuona gari la Baro limesimama na kujua kwamba mbele hakuna njia, haraka Eddie mule ndani alikamata bastora na kuiweka kwenye suruali yake kiunoni, akaificha na shati alilokuwa amelivaa. Walishuka wakina Ernest na kuona wakina Baro pia wakishuka na kuanza kusogea mbele. Alishangaa Baro baada ya kuona Eddie akiwa yuko pale, hali iliyomfanya anyanyue mkono wake na kumnyoshia kidole. We boya, kumbe umeshatoka gerezani? Umenisaibisha sana, ila safi sana. Naona upo pamoja na hawa, umeungana nao kufa, si ndio? Aliongea Baro akiwa mwenye kujiamini sana. Imekwaje mmemuua yule askari we kibaraka wa Mr. Alex? Alisema Eddie na kumfanya Baro astaajabu. Wow, umekuwa sasa eh? Naona hadi kutuita sasa hivi baraka, si ndio? Na una bahati umejiongeza, sijui umetokaje tokaje jela. Ila ndo ungeozea huko huko, maana tulikuwa na mpango wa kuja kukumalizia kule kule yani. Hilo ni kelele tu, ila bado hujajibu swali langu. Kwa nini mmemuua yule polisi na kuamua kumtupa pale nje kwake? Tumepewa kazi na tumefanya kazi. Haikuhusu dogo, sawa eh? Na mbona mnatufuatilia sana, mmetumwa? Aliuliza Baro kwa kujiamini sana. Ilimbidi Albert asogee mbele kidogo. Mr. Dani ndo kawatuma, si ndio? Aliongea hivyo Albert akiwa anamtizama Baro aliyekuwa na tabasamu tu, huku ageuka na kuwatizama wenzake na kuanza kupiga makofi ya dharau huku wakicheka. Albert alibaki kutizama tu kwa wenzake nao wakiwa wanashuhudia kicheko kile. Aligeuka Baro akiwa mwenye furaha sana. Na furaha umepatia jibu kwa usahihi. Haya, unachotaka nini tena? Tumemua ndio, na tumemaliza kazi yetu. Tunaondoka, kuna kingine? Yuko wapi Mr. Dan? Come on. Hebu naombeni mfuate mambo yenu bana. Na sikutufuatilia sisi. Mkimtaka Mr. Dan kwake mnakufahamu na mliwahi kuingia siku kuvamia mle ndani. Huo ndo msaada wangu kwenu. Alisema Baro na kumfanya Albert aone ni ujinga kuendelea kuongea nao wakiwa wanatoa majibu ya dharau. Alitoka kama mshale na kumrukia Baro teke la tumbo, lakini alikuwa makini sana, akalikwepa na kusogea pembeni. Wenzake walipoona hivyo nao wakaingia kati kupambana na kundi lile, ikawa ni tafrani sehemu hiyo, yani kila mtu akipambana na wake. Eddie alikuwa vizuri pia kwenye kurusha mateke mfululizo yaliyomfanya adui yake ashindwe kuyazuia baadhi na kupelekea kwenda chini mara kwa mara, huku wakina Ernest na Otieno wakionyesha umahiri wao wa kupambana na kuweza kuamudu wale maadui zao. Baro alikuwa akionyesha umwamba wake mbele ya Albert na wote waliokutana walikuwa wako fiti kwenye kupambana. Yaani kila mtu alikuwa akirusha ngumi na mateke kwa uhodari wa hali ya juu sana, huku mwenzake naye akiwa yuko makini kukwepa mashambulizi hayo. Ilibidi Albert achanganye mateke na sarakasi kuweza kumdhibiti adui yake na kubahatika kumkwatua miguu yake yote. Baro akaenda chini kama mzigo. Jambo hilo lilimkasirisha sana, akanyanyuka kwa hasira na kumfuata Albert ambaye nafasi hiyo ndio aliyokuwa anaitumia kuzidi kumtia hasira Baro azidi kupaniki. Alijikuta akizidi kupigwa tu kwa hasira zikizidi na kuona njia sahihi ya kuokoa maisha yake ilikuwa ni kukimbia tu eneo lile baada ya kuona amezidiwa. Aliwashtua wenzake na yeye akaanza kutoka mbio kwa Albert akianza kumfukuza. Wale wengine nao walipopata upenyo tu wakaanza kukimbia huku akina Otieno wakiwa wako nyuma yao kuwafukuzia. Eddie kuona vile wanaweza kuwakosa watu wao, alichuma bastora na kumlenga mmojawapo mguuni na risasi ilipenya moja kwa moja kwa mtu huyo na kujikuta akidondoka chini baada ya kupunguzwa mbio. Alijitahidi kunyanyuka huku mguu ukiwa mzito sana na kuanza kuchichimia taratibu kabisa kukimbia, lakini alikosa mbio kama za awali. Wakina Albert wakaona huyu huyu atawafaa, wakaamua kuachana na wakina Baro ambao walikuwa wameshafika mbali sana.
Walisogea taratibu. Yule jamaa alikosa hata nguvu za kuendelea kusonga mbele, akaamua kukaa tu akitamani hata kulia. Albert alisogea pale bila huruma, akampiga ngumi kadhaa za usoni na kumkunja shati lake. Niambie Mr. Dan anapatikana wapi? Aliongea Albert akionekana kuwa na hasira sana. Yule mtu alibaki kugulia maumivu tu ashindwe hata kusema. Albert kuona vile akazidisha kumshushia kipigo yule mtu. Usifikiri kwamba atakuacha ukiwa hai endapo kama utasema ukweli. Kujibu kwako ndio kutaka kufanya uendelee kupumua hapa duniani, la sivyo na kuwa kweli yani. Niambie Mr. Dan anapatikana wapi? Alisema Albert akiwa anamaanisha kwa kile alichokuwa anakisema. Yule mtu alikuwa akigulia maumivu ya risasi aliyokuwa ametoboa mguu wake. Albert alivyoona hataki kuzungumza, kaingiza kidole kwenye tundu la mguu alilokuwa amepigwa risasi na kuzidi kuisokomeza tu kwa ndani huku akiwa anapiga kelele za maumivu ya bwana. Nasema, nasema, aliongea yule mtu baada ya kutoneshwa sehemu aliyokuwa ameumia. Albert akatoa kidole chake na kushuhudia mtu huyo akihema huku akiwa anameza mate kutafuta maneno ya kuongea. Ni New York, mtaa wa Kasano, nyumba namba 47. Mr. Dani anaishi humo na ndiye katutuma kuweza kumaliza huyo mtu. Aliongea yule mtu kwa haraka sana akihofia kushushiwa kipigo tena. Anaishi na nani humo kwenye hiyo nyumba? Aliuliza Ernest kutaka kujua. Wapo walinzi wengi sana wenye silaha kumlinda na yupo msichana mmoja ambaye amejitolea Mr. Dani kumsaidia kurudisha mali zake zilizokuwa amechukuliwa na babake mdogo. Aliongea yule mtu na maneno yale yakamfanya Ernest atazamane na kaka yake baada ya kujua kwamba ni Angela ndiye aliyekuwa anazungumziwa pale. Albert alisimama na wenzake wakamfuata huku akiwa wanatazamana. Nadhani sasa issue ndo kama hivyo, hakuna kupoteza muda hapa. Washtua kina Aren wape maelekezo tukutane sehemu husika, wawe na silaha zao haraka sana, alisema Albert akimpa maagizo mdogo wake. Sasa huyu inakuwaje? Aliuliza Ernest yule mtu aliyekuwa amempa taarifa hizo. Albert alisogea na kuchukua bastola ya Eddie kisha akampiga risasi mbili za tumbo yule mtu na papo hapo akapoteza maisha. Alielekea kwenye gari pamoja na Otieno wakapanda na kuondoka zao kuelekea sehemu husika. Wakina Eddie wakabaki pale wakiwa wanatizama tu, na moja kwa moja Ernest akatoa simu akawapa taarifa kamili wakina Aren waliokuwa wako kule nyumbani. Eddie alielekea kwenye gari walilokuwa wameliacha wakina Baro na kupekua ndani na kukuta bastola mbili, akazichukua na kurudi kwa wenzake na kumpatia moja. Inabidi tuelekee na sisi huko, wanatukuta njiani, twende nao, alisema Ernest akimueleza Eddie, na moja kwa moja wakaanza safari ya kuelekea huko. Huko nyumbani wakina Aren, baada ya kupokea taarifa hiyo, kila mmoja akatoka zake ndani, wakiwemo akina Aria, wakapanda kwenye gari yao na kutoka nje wakimwacha Serin akiwa ndani. Njiani kila mtu alikuwa akiweka sawa silaha yake, wakijua kwamba anapoelekea ni vita tu itakayotokea huko, hivyo wakajipanga kikamilifu kabisa. Walifika mbele wakawachukua Ernest pamoja na Edna kuunda kundi moja, safari ikaanza kupamba moto. Taarifa za mmoja wao kupigwa risasi zilimfikia Mr. Dan na kumfanya ashtuke baada ya kupokea taarifa hiyo. Bila shaka watakuwa wamemkamata, aliongea Mr. Dan akiwa amepumzika sebleni, huku Angela akiwa pembeni tu ametulia asijue watu waliofanya hilo tukio miongoni mwao alikuwepo ni Albert mpenzi wake. Na Yesu alikuwa akielekea kwa yule mtu nyumbani kwake, maana tukio lote la kutupa ule mwili waliona, ndio maana wakawa wanatufuatia kwa nyuma. Na kama kweli watakuwa wamemkamata mwenzetu, basi hapa hakuna usalama pia, maana watambana tu ili aongee tulipo, alisema Baro na kumfanya Mr. Dani achanganyikiwe. Shit, sasa tunafanyaje hapa? Aise ni kuondoka tu ndani, hakuna jinsi, aliongea Baro akiwa na wenzake wakiwa kwa nyuma yake. Mr. Dani alitafakari hilo na kunyanyua simu yake na kumpigia mtu wake mmoja kutaka kupata sehemu ya kukaa kwa muda huo. Alipoweka mambo sawa haraka sana, wakaanza kutoka mule ndani wakichukua baadhi ya vitu vyao. Waliacha walinzi wale wakiwaeleza hali halisi, nao wakakaa sawia kwa ajili ya kuweza kuwazuia watu hao waliosadika kwamba watafika eneo hilo. Mr. Dani, Angela pamoja na Baro waliingia kwenye gari na kuanza safari ya kuelekea sehemu walikokuwa wameweka oda ya kufika, huku watu wa Baro nao wakiwa wako nyuma kwenye gari lao pia. Muda huo huo Albert pamoja na Otieno waliweza kufika maeneo hayo na kupishana sekunde chache sana watu waliokuwa wanahitaji. Wakaweka gari lao pembeni na kuanza kutazama kwa mbali jengo lile lilikuwa linaonekana kweli kuna walinzi waliokuwa wako makini sana wakishika mitutu. Walitazamana na kujadili wataanzia wapi. Tunaweza kulianzisha tu wenyewe japo tuna silaha moja tu hiyo, aliongea Otieno akimweleza Albert. Uko vizuri? Ah, mimi niko fresh tu, Aliongea Otieno na Albert akapata hamasa ya kulifanya jambo hilo. Walishuka kwenye gari, Albert akiwa ameshika bastora huku Otieno akiwa yuko mikono mitupu akijiamini kweli kweli. Walianza kusogea taratibu kwa kunyata, na walipokaribia tu walisikia risasi wakilengwa, ziliwakosa kosa tu, ikabidi watawanyike kila mmoja sehemu yake kujificha. Walikuwa tayari wameonekana, hivyo Albert naye akaanza kurudisha mashambulizi kwa kulenga shabaha zake kadha wa kadha zilizokuwa zinatua kwa baadhi ya wale walinzi na kudondoka chini. Iliwafanya wanyanyuke na kusogea mbele zaidi, na muda huo huo akina Aren ndio walikuwa na wasili bila kuuliza, wakaanza kurusha risasi mfululizo zilizokuwa zinawafanya walinzi wale washangae kuona kumbe wapo wengi zaidi ya walivyokuwa nadhani. Walishuka kwenye gari wote na Otieno alipatiwa silaha, wakaanza mashambulizi ya aina yake. Wale walinzi walikuwa wako makini wakitumia silaha zao vyema kabisa, japo walikutana na watu wenye kukwepa na kuwa makini zaidi kwa kujihami. Ilibidi walinzi wote waliokuwa mule ndani watoke na kuongeza nguvu kwa wenzao huko nje. Jennifer alikuwa yuko makini sana kuhakikisha kwamba misheni hiyo wanafaulu, lengo likiwa ni kuingia ndani tu. Albert pamoja na Arya walipata upenyo na kuzidi kusonga ndani kwa njia ya nyuma wakiwazunguka adui zao, na walipotokea nyuma yao wakaanza kumimina risasi hizo mfululizo bila hata kujali, wakaweza kuwamaliza walinzi wale wengi sehemu ile. Wenzao wakapata uhuru wa kupita ndani na kila mtu akawa anaweka target yake mbele wakiwa wako makini baada ya kuona kwamba kuna ukimya wa aina yake. Walikuwa makini, kila mtu akaanza kupekua kila sehemu mle ndani bila kuwapata wahusika waliokuwa na wahitaji. Albert alikasirika sana na kuona amefeli tena kuwapata watu hao. Sielewi tunafeli wapi yani. Yaani huyu mtu mara ya pili sasa tunamkosa kizembe tu yani. Aliongea Albert akionyesha kukereka sana. Jennifer na Arya walikuwa wanaangalia kila sehemu ya nyumba ile, jinsi ilivyokuwa na vitu vya thamani ndani yake. Ilibidi warudi kwa walinzi kukagua kama wataweza kumpata mmoja aliyekuwa bado hai wapate maelekezo, lakini haikuwa hivyo. Wote walikuwa wameshapoteza maisha muda huo. Walibaki wakitafakari swala hili, wafanyeje baada ya kuwakosa watu hao. Upande wa pili, Mr. Alex bado akili juu ya Mr. Dani kumfanyia kitu kama kile, alijiona kama ni amedharauliwa. Baada ya kuajiri walinzi wengi sana wapya, akapanga shambulio la kushtukiza dhidi ya huyo adui yake bwana Mr. Dan ili asije kuwaiwa yeye. Alikumbuka jinsi wakina Baro walivyomsaliti, alizidi kupatwa na hasira dhidi yao na kuweka dhamira ya kuwamaliza wote, maana sasa wamekuwa ni adui yake. Huku kwa Mr. Dan, baada ya kufika sehemu ambayo ameweka oda ya kufika, alimpa Angela sehemu ya kupumzika kwanza, huku yeye na wakina Baro wakipanga mambo yao. Baro, nisikilize. Huyu Mr. Alex kwa sasa ndo muda wake wa kuweza kumaliza. Yaani huyu msichana kama nilivyoambiwa kwamba ndiye mwenye mali zile anazomiliki Mr. Alex. Hivyo hapa tunashirikiana naye vyema kabisa, tunahakikisha kwamba mali zote ikiwa na kampuni ya CSC imerudi mikononi mwake, na ndio muda wa nyie kuweza kufanya kazi yenu. Huyu binti tunamuua na hizi mali zinakuwa ziko mikononi mwetu. Na kuanzia siku hiyo na nyie mnakuwa juu kushinda hapa mlipo sasa hivi. Na hilo ndilo nilikuwa nimepanga na ndio sababu ya mimi kumtoa huyu msichana gerezani. Alisema Mr. Dan kwa sauti ya chini kabisa akiwa anaongea na wakina Baro. Waliposikia taarifa ile walitabasamu tu na kujua kumbe kukaa kote na msichana yule akijifanya kwamba ni mwema, kumbe kuna jambo mwenyewe alikuwa amedhamiria kulifanya. Walikubaliana naye kufanya kazi hiyo na Mr. Dan akawapa upendeleo kama wataweza kutafuta vijana wengi zaidi ili kumvamia Mr. Alex kufanikisha kazi yao kwa haraka sana. Haikuwa tatizo kwa Baro, maana ni mtu wa madili tu kama hayo. Hivyo aliamua kutoka muda huo huo akiwaacha wenzake wakiwa wanamwekea ulinzi bosi wao Mr. Dan pamoja na Angela ambaye muda wote alikuwa akimsikiliza tu Mr. Dan. Safari moja kwa moja ilielekea kwenye mitaa ya wahuni ambapo alikuwa anafahamiana naye. Aliwapa kazi hiyo ambayo inatakiwa kufanywa na watu wengi sana. Alipata makundi matatu ya watu waliokubali kufanya kazi hiyo, na alipowaweka sawa aliwasiliana na bosi wake Mr. Dan kwa kila kitu kipo sawa. Basi hili swali lifanyike muda huu huu. Nendeni na hao vijana kwa Mr. Alex, hakikisha kwamba hakuna yeyote anayebaki kasoro yeye tu, ili Angela apate kuchukua uamuzi anaoona yeye kwamba uko sawa juu ya huyo mtu, sawa eh? Aliongea Mr. Dan kwa sauti ya kujiamini, huku Angela akiwa pembeni akisikia kuwa kila kitu kinakwenda sawa.
Na leo ndo siku pekee ya kumaliza Mr. Alex ili apate kuzichukua mali zote ambazo Mr. Alex anazimiliki baada ya kaka kufariki. Jiandae Angela, muda mfupi tunaelekea kwenye sehemu ya wewe kuweza kufanya uamuzi juu ya mali zako zilizo chini ya huyo mtu Mr. Alex. Alisema Mr. Dani kumwambia Angela ambaye alitabasamu tu, tabasamu lililokuwa na hasira ndani yake juu ya Mr. Alex. Alishusha pumzi na kusubiri muda ufike waelekee huko. Upande wa pili, wakina Allen walirejea nyumbani baada ya kufeli tena katika zoezi la kumpata Angela pamoja na kumdhibiti Mr. Dani. Kila mtu alikuwa yuko kimya njia nzima hadi walipofika nyumbani na kufikia kupumzika tu kutuliza akili. Bado natafakari yule Mr. Baro imekuwaje hadi akafanya kazi na Mr. Dani. Hainiingia akilini kabisa hata kidogo, alisema Eddie akiwa amekaa na wenzake. Hauwezi kujua, labda amechukuliwa kufanya naye kazi. Mr. Dani ana pesa, hivyo chochote kile kinaweza kutokea, alisema Aren akiwa amejilaza kwenye sofa. Kama ni hivyo basi Mr. Alex kwa sana mlinzi wako naye karibu. Huenda ikawa hivyo. Sasa huu ndio muda pia wa sisi kuweza kufanya kitu kwake na sio mpaka tusubiri ajipange kuongeza walinzi, alisema Eddie. Halafu kweli hii ndio nafasi ya sisi kuweza kufanya kitu kwake na sio hadi kusubiri eti brother, unaonaje hilo? Alisema Ernest akimtazama kaka Albert. Hili swala nilipanga nimpate Angela lakini, alisema Albert. Sasa hatufahamu hadi sasa hivi wapi alipo na hata Mr. Dani pia. Hebu tufanye kitu cha kuweza kueleweka kwanza ili lingine tutalifanya tu baadaye, alisema Ernest akimueleza Albert. Alitafakari swala hilo kwa dakika kadhaa na kuona hakuna jinsi, wacha ungane na wenzake tu kulifanikisha hilo. Walikubaliana wote kufuatilia Mr. Alex muda huo baada ya kujua kwamba hana ulinzi wa kutosha, na hii ni baada ya kufahamu kuwa kina Baro kwa sasa wapo na Mr. Dani. Safari hata mimi naenda, maana nina kila sababu za kuhakikisha kwamba Mr. Alex anauawa nikishuhudia, kama sio kushiriki kabisa, alisema Seren na kuwafanya hata wenzake washangae, akiwemo mpenzi wake Ernest. Sasa nikicheki hapa naona bado mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Sasa hii inatulazimisha tuende katika sehemu ya 12 kwa sababu bado tuna mambo mengi kweli kweli, yani sio kidogo yani. Ila lengo ni moja tu, ni kuhakikisha kwamba tunawachimbia kaburi Mr. Alex pamoja na Mr. Dani, huku tukimkomboa mpenzi wetu. Hapana bwana, mpenzi wa Albert, naongelea huyu bibi nani? Bibi Angela ni mpenzi wa Albert bwana. Ila tutamsaidia Albert kuweza kumkomboa mpenzi wake. Au mnasemaje wadau? Mambo ni kama hivyo, yani mambo yanazidi kunoga. This is Mfungwa bwana. Mtunzi akiwa ni Jafari Mpore, mimi director wenu. Kama huja subscribe YouTube channel Simulizi Mix, unasubiri nini? Subscribe, hakikisha kama umeweka kengele on. Na kama ukikuta simulizi yoyote sehemu zinazofuata zimewekwa premiere, hakikisha unabofya ile kwamba set reminder. Ukiset reminder maana yake inapokuwa hewani tu inakujulisha kwenye simu yako moja kwa moja. Hivyo unakuwa huchelewi kupata uondo huo. Unaona bana? Serin ameamua kuingia kazini. Mtoto mayai yete anaenda kupambana eti. Kumbuka kule kwa Mr. Alex kundi pia la Mr. Dan tena limeongezwa maradufu kama kundi manne hivi. Yanaenda kwenda kumshambulia Mr. Alex. Muda huo huo wamepanga wakina Albert nao kwenda kumshambulia Alex. Lakini Alex hayuko peke yake. Ana kundi jipya la walinzi wapya na yeye anapaka kumdhibiti Mr. Dan. Mambo yanazidi kunoga bana. Wale wa bonus bado mpo? Ngoja niwape kidogo bana kionjo cha sehemu ya 12 ya hii kitu hapa. Ni kweli ni haki yake naye kuweza kulifanya ile swala ili moyo wake utulie, alisema Jennifer akimunga mkono mwenzake. Hakukuwa na kipingamizi, ili wabidi wakubaliane na maamuzi hayo ya Serin, japo walikuwa wakimpumzisha siku zote tu kwa kuona ndio mtu tegemezi katika makampuni na miradi yote aliyoiacha marehemu baba yake, hivyo hakupaswa kabisa kushiriki kwenye misheni za hatari kama hizo. Waliondoka wote kama walivyoenda kwa Mr. Dani, wakajipanga kwa lolote lile ambalo litaweza kutokea huko. Upande wa pili, Baro na makundi yake aliyokuwa ameyakodisha waliweza kufika nyumbani kwa Mr. Alex na kukuta ulinzi ulioshamiri pale nje. Aliwapanga watu wake jinsi ya kuweza kuzunguka nyumba nzima kuhakikisha kwamba hakuna anayebaki mule ndani akiwa mzima. Tukutane sehemu ya 12. Comment: hakuna kubaki mtu mle ndani akiwa mzima. Tajua kwamba wewe umefika mpaka mwisho wa sehemu hapa ya 11 msimu wa pili, Simulizi Mfungwa. Tukutane 12.